Yes, mambo vipi? It's me Teacher Sharak kama kawaida. Karibu kwenye chaneli yangu, na leo nina habari njema kwa wale wanafunzi wa chuo vyuo vikuu. Kupitia katika website ya chuo cha University of Dar es Salaam wametangaza scholarship ambayo ina lengo la kutoa udhamini kwa baadhi ya wanafunzi ambao watakidhi vigezo. Tangazo hilo ambalo limetolewa kupitia website hiyo linasema kama ifuatavyo. Kwa sababu limeandikwa kwa Kiingereza, nitajaribu kutoa hints za tangazo hilo na kuzitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, ambapo kwa hakika nategemea kila mdau atanielewa. Cha kufanya, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, tafadhali gusa alama ya kusubscribe ili tuwe tunakwenda pamoja na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zitakapokuwa zinatolewa. United Republic of Tanzania, Ministry of Education, Science and Technology, University of Dar es Salaam, Office of the Deputy Vice Chancellor Academic. Invitation to apply for the University of Dar es Salaam Merit Scholarship for the academic year 2023-2024. The University of Dar es Salaam is pleased to announce 64 merit-based scholarship, 52 for undergraduates and 12 for postgraduate student. Kwa hiyo hizi scholarship zitakuwa 64, nafasi 64, nafasi 52 ni kwa ajili ya wanafunzi wa bachelor na nafasi 12 ni kwa ajili ya wale wa postgraduate student ambao ni kwenye master level, level ya master kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Kwa hiyo wale ambao watakao kufanikiwa kujiregister katika chuo cha University of Dar es Salaam and her consultant colleges na makoleji yote ya University of Dar es Salaam, ambapo kuna college la DUCE, yani Dar es Salaam University College of Education, na Mkwawa University College of Education MUCE. Kwa hiyo kama utapata nafasi kwenye college la DUCE au MUCE au chuo cha University of Dar es Salaam, basi scholarship hii inakuhusu. Undergraduate Merit Scholarship eligibility. Sasa tuangalie vigezo vya yule ambaye anatakiwa kuomba scholarship hii kwa wale wanafunzi wa degree level. Kwanza kabisa, must be Tanzanian, awe Mtanzania, must have outstanding excellence performance at the ordinary level of secondary education and with at least 12 point in three subject at the advanced level of the secondary education equivalence. Hiyo hapo. Kwa hiyo ili uweze kupata nafasi hizi inatakiwa ufaulu vizuri O level, lakini advance uwe na zaidi ya point 12, yani wastani wa B 3. Maana yake kama una B, kama umesoma PCB, maana yake una B ya physics, B ya kemia na B ya biology. Maana yake utafikia kwenye pointi 12 kulingana na mgawanyo waliotoa hapo. Must be admitted to the University of Dar es Salaam, awe pia amechaguliwa katika chuo hiko. Must not be older than 25 years at a time of application, hautakiwi kuwa zaidi ya miaka 25. Candidates applying for this merit scholarship are encouraged to simultaneously apply for bursaries through the Higher Education Student Loan Board. However, scholarship awarding will be required to relinquish the HESLB support. Kwa hiyo hata kama atakuwa ameomba katika HESLB hakuna shida, kwa sababu scholarship hii itakuwepo kwa ajili ya kusapoti HESLB, hakuna tatizo. The scholarship award is tenable for one academic year and renewable for successive academic year on condition that the recipient maintains a minimum GPA of 3.8. Kwa hiyo hii scholarship itakuwa kila mwaka unairenew. Unairenew vipi? Utimize kigezo cha kupata zaidi ya GPA ya 3.8. Maana yake ni kwamba kama mwaka wa kwanza wamekupa scholarship hii, mwaka wa pili utakapofika tutaangalia matokeo yako. Kama umepata zaidi ya GPA ya 3.8 utaweza kuomba tena scholarship hii na ukapewa, lakini ukiwa haujafikisha hautapewa, utaishia tu kupewa scholarship hiyo kwa mwaka huo mmoja. Kabla sijaendelea, niwakumbushe watu faida ya scholarship. Scholarship ni tofauti na mkopo. Mkopo au loan board, unapopata ule mkopo manake baada ya kumaliza mafunzo au masomo utaurudisha, ila scholarship ni udhamini ambao ukiupata huna haja ya kuurejesha. Manake utasapotiwa, utapata pesa hiyo, utasomeshwa kama ilivyotakiwa na hautarudisha. Hiyo ndo faida mojawapo ya scholarship. Twende kwenye required applicants document. Document ambazo natakiwa uwe nazo wakati wa maombi. Moja ni copy of secondary education certificate for both O level and A level PDF. Uwe na copy za vyeti vyako vya kumaliza elimu ya sekondari ya O level pamoja na elimu ya sekondari ya A level. Namba mbili ni copy of birth certificate Or national ID, uwe na cheti cha kuzaliwa kopi yake au cheti cha utaifa kopi yake. Scope of the scholarship. The scholarship will be cover tuition fee, itasimamia kwenye tuition fee, ada ya shule, meals and accommodation kama kawaida itasimamia kwenye boom, kwenye vitu viwili, tuition fee pamoja na boom. All the merit scholarship awarded are guaranteed accommodation at the university UDSM hostel throughout their sponsorship period. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye atapata scholarship hii atakaa kwenye nyumba za hostel ya shule kwa miaka yote ya masomo bila kuchajiwa. Special requirements and the final year project will also be supported as a specific in their respective programs. Kwa hiyo masuala ya special faculty pamoja na hela ya project zote utapewa ndani ya scholarship hiyo. Kwa wale wanafunzi ambao wanaomba postgraduate merit scholarship eligibility, yani kwa ajili ya wale wa masters, lazima wao na pia wawe na vigezo vifuatavyo. The applicant must meet program specific admission requirements as found in the postgraduate prospectus 2023-2024 on the UDSM website. In addition, the applicant must A. Be a citizen of Tanzania, lazima awe raia wa Tanzania. Namba mbili, be a graduate of the University of Dar es Salaam, awe ni muhitimu wa chuo cha University of Dar es Salaam, yani manake elimu yake ile ya degree awe malizia katika chuo hiki cha University of Dar es Salaam. Namba tatu, have obtained admission to an appropriate master program, awe tayari ameshapata udahili kwenye master program yake chuoni hapo hapo. Namba nne, not be older than 13 years at a, not older than 30 years at a time of application, asizidishe miaka 30 wakati anaomba maombi hayo. Namba tano, be prepared to accept duties as a postgraduate teaching assistant. Awe tayari kukubali majukumu ya kujitolea kufundisha au postgraduate teaching assistant kwa kama mwanafunzi wa kufundisha wengine. Namba sita, have completed his or her first degree within 2 years at a time of the scholarship application. Awe amehitimu kwa miaka 2, ndani ya miaka 2. Yani maana yake ni kwamba kama umaliza level yako ya degree mwaka huu alafu ukakaa miaka 2 ndo ukaomba kuendelea na level ya masters, ukiomba hii scholarship unakuwa bado ndani ya vigezo. Lakini kama umekaa mtaani kwa miaka zaidi ya mitatu, minne, mitano, basi utakuwa uko nje ya vigezo. Lakini pia namba saba, have an undergraduate degree GPA of 4.0. Kwa hiyo wakati unahitimu elimu yako ya degree lazima uwe na GPA ya 4 on a 5 point scale or higher. Sawa sawa. Sasa jinsi ya kuapply hiyo scholarship. Applicants must submit application online at www.udsm.admission.ac.tz, kwa kupitia katika website ya UDSM ili uweze kusubmit hiyo maombi yako. Sasa katika maombi hayo, required application document yako lazima iwe na vitu vifuatavyo: copy of the university degree certificate or transcript, ile barua yako au karatasi yako ya matokeo. Namba mbili, a copy of birth certificate, cheti cha kuzaliwa. Namba tatu, one recommendation letter from person familiar with your academic achievement, character and personality and one page motivation letter. Kwa hiyo uwe na karatasi ambayo itakuwa na recommendation kutoka kwa mtu ambaye anayafahamu mafanikio yako au masomo yako unavyokwenda, lakini pia uwe na karatasi uandike karatasi nyingine ya motivation letter. Scope of the scholarship, maeneo ambayo scholarship itafanya kazi kwa watu wa masters. The scholarship will cover tuition fee kama kawaida, stipend, book and stationery as well as research cost as stipulated in the University of Dar es Salaam fee structure. Kwa hizo ni maeneo ambayo itacover. General conditions, tabia za wote sasa. Merit scholarship shall not be held concurrently with any other award to support the beneficiaries for the same academic program. Applications for the merit scholarship will be open for 30th of August. Kwa hiyo maombi ya application hii au ya scholarship hii yalianza tangu tarehe 30 ya mwezi Agosti mwaka 2023 na yatafungwa tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka 2023. Kwa hiyo kuna kama miezi moja na nusu au miwili hivi ya kufanya maombi hayo. Selection and awarding outcomes will be communicated within 4 weeks after the application deadline.
Kwa hiyo baada ya 4 weeks za application deadline hiyo tarehe 16, ndipo baada ya 4 weeks, maanake baada ya mwezi mmoja watatangaza sasa, maanake itakuwa kama tarehe 16 mwezi wa 11 ndio watatangaza wale wote watakaokuwa wamepata hiyo scholarship. For more information please visit the university website ambayo ni www.udsm.ac.tz. Cha kuzingatia, it is an offense to submit false information when applying for the scholarship. Ni makosa kuweka taarifa za uongo katika maombi ya scholarship hizi. Applicants discovered to have submitted forged certificate or any other falsified information will not be considered and appropriate legal action will be taken against them. Kwa hiyo wale wote ambao watajaribu kuweka taarifa za uongo ama za kughushi watatolewa katika maombi haya na sheria itafuata mkondo wake, yani sheria kali itachukuliwa dhidi yao. Tangazo hili limetolewa na ofisi ya Deputy Vice Chancellor Academic kutoka University of Dar es Salaam. Kwa hiyo ukipata tangazo hili kama kawaida, mjulishe na mwingine, kwa sababu mimi kama Teacher Sharak kazi yangu ni kukupa taarifa na wewe kumpa taarifa anayehusika ili aweze kuzifanyia kazi. Asante, karibu tena.